Karibu ndugu mtazamaji wangu wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, chini ya video hii kuna neno jekundu ambapo neno hilo linasomeka subscribe na lina rangi nyekundu. Ukigusa neno hilo utakuwa umeweza kusubscribe, lakini pia kulia kwake kuna alama ya kengele. Ukigusa alama hiyo utakuwa umeweza kuturn on notification kwa ajili ya kupata habari zetu mbalimbali. Basi ndugu mtazamaji wangu, katika habari hii utaweza kumsikia mwanadada na mrembo wa Tanzania Irene Uwoya kuhusiana na malalamiko yake ambayo ameelekeza moja kwa moja kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Baba Kigan. Lakini pia utashuhudia namna hali ya Mheshimiwa Tundu Lissu ilivyoimarika, lakini utaweza kugundua kitu kupitia video hiyo ya Mheshimiwa Tundu Lissu ikimwonyesha mguu wake mmoja ukiwa bado una hitilafu. Basi ndugu mtazamaji wangu, kwa kuanza na habari ya Irene Uwoya ni kwamba mdada huyu ameomba mashabiki zake wamsaidie kumuita Mheshimiwa Makonda, maana hapa kuna ugeni wa SADC na ndani ya mkoa wetu. Sijui Mheshimiwa Makonda atampa kamati gani ili aweze kumsaidia. Ila yeye ameweza kuona kwamba kamati ambayo itamfaa ni ile ya kumpokea King Mswati, mfalme huyu ambaye anafahamika kwa tabia ya kuoa kila mwaka. Amesema yeye anaweza kumpokea kabisa mfalme huyu. Jamani, kiukweli naahidi nitaliwakilisha vyema taifa na wala sitamwangusha. Au labda mkuu anipe kupokea marais. Jamani, naahidi sitamwangusha maana nipo vizuri. Mapema nitakuwa airport na hivi uwanja ni mpya halafu mzuri balaa. Jamani, sasa nitashindwaje? Haya ndiyo maneno aliyoweza kuyaandika mwanadada huyu Irene Uwoya, lakini pia baadaye utaona video clip ikimuonyesha amejirekodi moja kwa moja kumpelekea malalamiko yake Mheshimiwa Makonda. Lakini pia ndugu mtazamaji wangu, kuhusiana na habari ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambacho ulikuwa ukifahamu tu ni kwamba Mheshimiwa Lissu amesema yuko tayari sasa kuingia Mahakama Kuu ya Tanzania. Akaweza kusema kwamba kesi za ubunge ni kesi za kisiasa, ni kesi ambazo ni nyeti sana na ni za kipekee, kwa hivyo zinahitaji umakini mkubwa katika kuziandaa na kuziendesha. Mheshimiwa Lissu ameendelea kwa kusema kwamba anataka kuiomba Mahakama Kuu itoe jibu la swali, je, ni kwa nini Mheshimiwa Spika wa Bunge la Tanzania ana uwezo kikatiba au kisheria na kufuta ubunge wa mbunge yeyote kwa sababu yeyote ile bila kumuuliza mbunge husika kuhusu sababu za kumfuta ubunge huo. Lakini kuhusu afya yake ameweza kusema anaendelea vizuri na kwamba jana alitimiza mwezi mmoja bila kutembea na magongo, na siku ya jana amesema ni siku ya kwanza tangu ashambuliwe anakaa bila kutumia dawa katika mwili wake. Aidha ameweza kusema kwamba safari yake na ya kwetu ni ndefu ya matibabu itakamilika mwezi wa 8 tarehe 20 atakapokutana na timu ya madaktari wake kwa ajili ya vipimo vya mwisho na ushauri. Basi ndugu mtazamaji wangu, kama unavyoweza kuona katika habari picha hii, unaona mguu wake wa kulia ambapo bado ulikuwa na muogo, lakini hapa unavyoweza kuona Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kutolewa muogo huo na akiwa anapata chakula kizuri kabisa nchini Ubelgiji. Basi ndugu mtazamaji wangu, tizama video hizi ambazo utamuona Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akiwa katika jiji la Belgium kule ambalo linafahamika kwa Royal Antwerp, ambapo ameonekana akiwa anapiga misere. Basi ndugu mtazamaji wangu, usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi chini ya video hii. Asante.
Upande wa usalama labda nikutoe wasiwasi, yaani usiwe na shaka kabisa, kwa sababu mimi wakati shule nilipitia nani scout, nilikuwa kiongozi wa scout, yani ninajua kweli kweli. Afu labda nikwambie kitu, Hamisa amekubali kujitolea kunisindikiza. Kwa hiyo kwenye upande wa mavazi kama ulivyosema, tuwe wasafi, hatutakuangusha, tutakuwa smart. Tunamjua tena kwenye upande wa mavazi.
Yuko vizuri. Kwa hiyo baba, tisha basi, tisha simu yako iite basi baba. Baba Kegan. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Baba Kegan. Naona mpaka sasa hivi kimya, nimetuma ujumbe wangu lakini naona kimya. Basi ni hivi, nimeona bora nijirekodi ka clip kadogo tu ili labda utanielewa. Jamani, kwenye upande wa kupokea wageni wa SADC, nipe mimi, mimi naweza, siwezi kukuangusha. We uko bize baba, eh? Upoke, ufanye hivi, ufanye hivi, sisi tutaweza kwenda kupokea wageni. Eh? Mimi sitakuangusha, nitatembeza. Hamna sehemu ambayo sijui da. Kila sehemu najua mimi nitatembeza wageni, watakuwa comfortable kama unavyojua mcheshi, eh? Na kwenye upande wa usalama labda nikutoe wasiwasi. Yaani usiwe na shaka kabisa, kwa sababu mimi wakati shule nilipitia nani scout. Eh? Nilikuwa kiongozi wa scout, yani ninajua kweli kweli. Alafu labda nikwambie kitu, Hamisa amekubali kujitolea kunisindikiza. Kwa hiyo kwenye upande wa mavazi kama ulivyosema tuwe wasafi, hatutakuangusha, tutakuwa smart. Tunamjua tena kwenye upande wa
Anko. Karaoke hapo. Anko.
Hiyo ugali bendera hiyo.
Huku kundu na acha huku kundu kumpango.
Huko kwa kundu huko.
Ile maini sana mwanangu. Kama mboga za majani pia kidogo.
Basi nakula white. Ile na huku. Ndio ugali mama kama akili.
Limerushwa kijiweni, mboga ni bendera.
Peoples. Sawa.
Iangalie, ushaambiwa ukae mkao wa kula na Dr. Bashiru.
Hapa ameshindwa jiwe, kaja jiwe hapa tumemtuliza hata kwa Dr. Bashir. Ati mkao wa kula. Sasa mkao wa kula yake mkao wa kuchamba.
Iangalie, ushaambiwa ukae mkao wa kula na Dr. Bashiru.
Hapa ameshindwa jiwe, kaja jiwe hapa tumemtuliza hata kwa Dr. Bashir. Ati mkao wa kula. Sasa mkao wa kula yake mkao wa kuchamba.